Mbunge wa Jimbo la Igunga Mheshimiwa Nicholaus George Ngassa leo Julai 5 amekabidhi matofali na mifuko ya saruji kwa ajili ya kuendelea na ujenzi wa ofisi ya Chama cha Mapinduzi kata ya Igunga. Mheshimiwa Ngassa anaendelea na programu ya ujenzi wa ofisi za Chama cha Mapinduzi kwenye kata 16 za Jimbo la Igunga. Imetolewa na ofisi ya mbunge Jimbo la Igunga, kazi na maendeleo. Tumsikilize Mheshimiwa Ngassa akizungumza na wananchi wa Igunga.
Mama Samia safi.
Safi.
Mbunge Ngassa safi.
Safi.
Kata ya Igunga safi.
Safi.
Ndugu zangu, kamati ya ujenzi wa ofisi ya Chama cha Mapinduzi ya kata ya Igunga ambayo ni kamati ya siasa ya wilaya ya kata, lakini pia na watu mbalimbali waalikwa, wakiwepo wazee wetu kina Mzee Tikombe ambao ni walezi wa kata yetu, lakini pia yupo katibu wangu pamoja na umoja wa vijana, makamanda wetu. Hapo vipi jamani?
Hapo sawa.
Sasa mimi nimemaliza bunge la bajeti kama mbunge wenu, na niliwaahidi nikija basi kwa sababu ujenzi wetu wa ofisi umeshaanza, nikasema nitakuja kuwaongezea nguvu ya matofali na simenti. Kwa hiyo nimewakabidhi matofali lori moja, lakini pia na mifuko ya simenti 10 kwa ajili ya kuendelea na ujenzi wa ofisi yetu ya kata.
Asante. Asante mbunge wetu.
Ni mwendelezo wa utekelezaji wa ahadi zangu wa kujenga ofisi za kata kwenye jimbo la Igunga, na mpaka sasa ninapoongea na nyinyi tumeshaanzisha kata kwenye kata 7. Ofisi kwenye kata 7, na asubuhi nimekutana na baadhi ya kata nimezipatia na zenyewe material ya ujenzi kama ambavyo nimewasaidia nyinyi, na natarajia kuzindua kata nyingine 3 hivi karibuni, kata ya Bukoko, kata ya Nanga na Kinungu. Baadaye tutakwenda Nanga Mbutu, tutakwenda Lugubu na kata nyingine ambazo zitabarikia ili kumaliza kata zetu 10. Lakini malengo yetu kufika mwisho wa mwaka huu basi kata 10 ofisi ziwe zimeendelea kujengwa na zikiwa zimeendelea kusimama. Nashukuru na nyinyi ofisi tumekimbizana, imefika lengo tunasema window level sasa. Kwa hiyo tuongezee material tuendelee kukimbizana. Niwapongeze kata Igunga, Mheshimiwa mwenyekiti wa kata Mgalago, katibu kata Mwanahamisi, lakini pia na wajumbe wa secretariat UWT, namuona dada yangu Sada, vijana namuona hapo Jasama, Jogola shamba naloweka mjini, lakini pia na wazazi namuona ndugu yangu Petro hapo na mzee wetu mzee Jegu, mjumbe wa kamati ya siasa. Natambua uwepo wa nyinyi wengine wote mliopo, tuendelee kushikamana, wapeni nguvu viongozi wenu, isapotini kata yenu, mwache maneno maneno, mshikamane, mjenge ofisi. Ofisi itawapa heshima. Msiendelee kufanya vikao chini ya miti, lakini msiendelee kujibanza kwenye ofisi ya tawi la Igunga Magharibi pale. Nyinyi mwe na ofisi yenu, na bahati nzuri kwenye ramani nimewawekea frame 3 kwa maana ya vibanda vya biashara. Kila jumuiya itakuwa na kibanda chake, na hapa kwa sababu kuna soko pembeni, basi mtakuwa ni sehemu pia ya kukuza uchumi wa chama kwa upande wa kata yetu ya Igunga. Tunapojenga chama tunajenga na uchumi, tunasema siasa ni uchumi, kwa hiyo mtafanya biashara pia. Mimi niwatakie siku njema, endeleeni, mtajilizisha hapo mzigo uliofika, basi muendelee na shughuli za ujenzi. Ninaanza ziara, ninafanya ziara kwenye kata 10, vijiji 30, nakutana na halmashauri kuu za matawi 45, lakini pia nitafanya mikutano 60 ya kuongea na wananchi, kuelezea yale mazuri yanayofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo na mimi baada ya ziara nitapita tena kuja kuona maendeleo yenu. Nipo bega na bega kwa ninyi, tushikamane, tuungane mkono, tusonge mbele. CCM oye!
Oye!
Mama Samia oye!
Oye!
Mbunge Ngassa oye!
Oye!
Hapo vipi ndugu zangu?
Hapo sawa.
Haya, asanteni sana.